Mwanamke mmoja kutoka Agra huko nchini India ambaye hajawekwa wazi jina lake mpaka sasa ameripotiwa kuomba talaka kwa mumewe ikiwa ni siku 40 tangu wawili hao kufunga ndoa. Na huku kisa kikubwa ambacho kimempelekea mwanamama huyu kuomba talaka kikiwa ni kutokupenda kuoga kwa mumewe. Yaani tangu kuoana kwa wawili hawa mumewe amekuwa ni mtu ambaye hafagilii sana masuala ya kuoga. Umeona sasa, sijui kafatisha yale maneno ya kisayansi au ya kidaktari bwana wanavyosema kuogaoga mara kwa mara hakuna faida yoyote mwilini. Yaani inabidi tu kuoga kama binadamu, akioga mara mbili sijui mara tatu kwa wiki, hiyo inakuwa imeisha, lakini kuogaoga inakuwa haina maana. Sijui kama jamaa huyu ameweza kusoma hizo taarifa, ndio maana imempelekea yeye asipende kuoga. Hivyo ni vikorombwezo kidogo. Lakini kwa mujibu wa tovuti ya India Today imeeleza kuwa mwanaume huyo aliyetambulika kwa jina moja tu la Rajeshi ameoga mara 6 tu ndani ya siku 40, hali inayosababisha harufu mbaya ya mwili ambayo mkewe hakuweza kustahimili. Umeona? Sasa kutokana na tukio hilo, mwanamke huyo alipeleka malalamiko katika kituo cha ushauri na saha cha familia kilichopo kwenye kitongoji hicho. Kufuatia na mazungumzo, mwanaume huyo alikubali kubadilisha tabia yake huku akiahidi kuoga kila inapoitwa leo, yaani akaahidi kuoga kila siku. Na licha ya kutoa ahadi hiyo, mwanamke huyo aligoma kabisa kurudi kwenye ndoa na kusisitiza apewe talaka yake mapema kabisa, kwa sababu hataki tena kurudi nyumbani kuendelea kuishi na mwanaume huyo. Hata hivyo, wanandoa hao wametakiwa kurudi tena katika kituo cha ushauri na saa Septemba 22 kwa ajili ya mazungumzo ya upatanisho zaidi. Hii sio mara ya kwanza kidogo kwa upande wa kitongoji hicho cha Agra huko nchini India kuwepo kwa taraka za kustaajabu au taraka ambazo zina mambo ambayo sio ya kawaida kabisa kwa ulimwengu wetu. Kuna taarifa zingine ambao pia zinasema kutoka hapo kitongoji cha Agra, mapema mwaka huu mwanamke mmoja aliomba taraka kwa mumewe baada ya kutokununuliwa kitoweo cha pakti. Umeona vitoweo hivi vya supermarket na nini, yeye akaona kama vile kuna namna hapendwi, akaamua kuomba taraka. Sasa tunaona taarifa tena nyingine kutoka hapo hapo kitongoji cha Agra nchini India, kimeweza kuripotiwa mwanamke kuomba taraka kisa mume wake hataki kuoga. Nadhani bwana wako wewe au mume wako wewe asipooga siku ngapi bwana, inabidi ufanye maelekezo ya wewe kumuomba taraka bwana, kuona kama vile mbona kuna namna yoyote ambayo inaendelea baina yako wewe na bwana wako au baina yako wewe na mume wako. Comment yako hapo chini inahusika. And this is Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi siku zote.